Yeremia sura ya kwanza nasoma kuanzia mstari wa 16. Maandiko nasema, nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Mstari wa 17, haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke ukawaambia maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Siogope ninachokutuma, nisije nikakuaibisha wewe mbele yao, mbele ya waovu. Sisi tunaongea maneno kama haya, au unaweza kuona kama kitu cha kawaida kwamba kijana huyu ametekwa ambaye alichoma picha ya rais, na siongei hivi kwamba labda nilifurahishwa na kitendo kile, ila sioni kwamba lilikuwa kosa la kustahili kutekwa, kwa sababu wapo watu wana hujumu nchi yetu, wapo watu wanashindwa kusimamia vizuri rasilimali zetu, wapo watu wanakuwa sababu ya sisi kuishi kwa shida, kununua vitu kwa gharama, nauli kuwa juu, mafuta kuwa juu, kwa sababu ya kushindwa kusimamia kile kichache ambacho kinapatikana, kwa sababu ya kushindwa kukisimamia vizuri ili tupate wote. Wapo watu wanashindwa kusimamia vizuri mbuga zetu, wanashindwa kusimamia vizuri rasilimali zetu nyingi sana. Ni kwa sababu hiyo unakuta tunaishi kwa shida, tunaishi kwa namna ya fulani kana kwamba nchi yetu imelaaniwa, lakini kumbe nchi yetu ni nchi yenye neema nyingi, ni nchi yenye baraka nyingi, ni nchi yenye vyanzo vingi vya uzalishaji, ni nchi yenye neema nyingi. Na kwa sababu hiyo wananchi tungekuwa tunaishi vizuri zaidi ya nchi zote Afrika. Sasa kuna watu wanafanya makosa ya kuchukiza sana zaidi ya hayo, lakini kijana huyu ambaye amechoma picha ya rais huyo ndio imeonekana na kosa, yani ana kosa la kustahili kutekwa, na hatuwezi kujua kwa sababu hatujui yuko wapi, kama ambavyo inasikika mitandaoni wazazi wake wanavyolalamika, hatuwezi kujua yuko hai au hayuko hai. Sasa kwamba ni hilo kosa tu la kumgharimu kupotezwa, au ni kosa hilo tu la kugharimu kutekwa, au ni kosa hilo tu la kugharimu hicho kilichotokea ambacho hatujui nini matokeo yake, ni hilo kosa tu au kuna lingine? Na je, kama mtu lazima ujiulize kwamba siku chache zilizopita kuna mtu aliongea, kiongozi wa vijana wa CCM alisema kwamba kuna watu wanatokea kwenye mitandao wakiwa wanatukana viongozi. Aliongea yeye kwa namna alivyoona yeye kwamba watu wanatukana viongozi sijui nini, na watu hao tukiwapoteza jeshi la polisi msiwatafute. Sasa zinapita siku chache mtu anapotea kwa mazingira kama hayo. Sasa unajiuliza kwamba kama tumefika kutekwa mpaka mchana, mtu anachukuliwa mchana kweupe, watu wakiwa mbali wanaona. Unajiuliza kwamba hatujui tunaenda wapi. Sasa cha kujiuliza ni kwamba mbona wapo watu wanafanya makosa ya kuchukiza sana? Mbona wapo watu, ripoti za CAG unakuta kuna watu wanapiga mipigo mikubwa. Kuna watu unajiuliza kwamba hivi hiyo hela ambayo huyu anaona kwamba ni hela ndogo, sisi wengine hatujawahi kuiona hata kuiona, lakini mwingine anaona ni hela ndogo sana, yani milioni kadhaa hela ndogo sana, lakini hela za Watanzania maskini, hela za wakusanya kodi, za watoa kodi. Sasa mimi kama mimi najiuliza kwamba sheria kama ni msumeno inakata kote kote, inakata kuwili, kwa nini nakata huku chini tu? Kwa nini nawakata watu kama hawa ambao labda inaonekana ni kama wamepinga, ni kama ni wanachuki? Kumbe hao wanachuki na hao ndo wanakuwa na upendo wa dhati, kwa sababu kuna kitu ambacho anakuwa amesema kwamba kuna kitu ambacho mtu anaonyesha kwamba jamani, kitu hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, basi huyu ndo anaonekana ni adui, huyu ndo anaonekana ndo akutekwa, huyu ndo anaonekana ndo akuchukuliwa hatua. Lakini isingekuwa hivyo kama kweli sheria zetu ni msumeno, zinakata kote kote. Tuone na hao ambao wanasababisha tunakuwa kwenye hali tulizonazo hizi, na wenyewe wachukuliwe hatua za wazi.
Usisikie tu kwamba sehemu fulani kumekuwa na uzembe fulani, hasara imetokea sehemu fulani, si kuna hiki na kile, si kuna nini. Tuone wakichukuliwa hatua za wazi, kama ni hatua za wazi, sio hatua za kufichwa, ziwe hatua za wazi ambazo hata mtu mwingine anajifunza. Inaumiza, inasikitisha sana. Unaweza kuwa unanihurumia mwingine kwamba kana kenyewe kanaongea na kenyewe anaongea sana naye huyu dada, naye atatekwa, naye mwache, naye atakufa, mwache, hajui atatekwa naye huyu. Lakini wote tutakufa, hakuna mtu ambaye atakaa milele duniani. Na isitoshe unaweza kushangaa unanitangulia wewe unayenisemea hivyo. Alikuwepo kijana mmoja ambaye yeye kwanza alikuwa hapendi watu wanavyoongea, au alikuwa hapendi kutusikia watu kama sisi ambao tunaongea, tunaipenda nchi yetu na tunaongea mambo ambayo tunaona hayako sawa, tukitamani kwamba labda pengine kuna wakati unaweza kuwepo usawa. Sasa alikuwa anachukia yule kijana, lakini baadaye akapata shida ya afya kwa sababu ya kazi ngumu alizokuwa anafanya. Alivyoenda kupata matibabu, akaambiwa na daktari kwamba asiendelee kufanya zile kazi ngumu, abadilishe kazi. Amebadilisha kazi, akaanza kuchoma kitimoto, kilo 5, kilo 6. Ameendelea na ile kazi, baadaye akajua na watu wa mapato, anatakiwa alipie leseni service levy, alipe TRA si nini, na ile ofisi ikaonekana ni ndogo. Ofisi yake ikawa kipato chake kawa ni kidogo kulingana na kiasi ambacho alikuwa anatakiwa kulipia. Alipie leseni, service levy, alipe TRA, amlipe mwenye chumba, na kwenye kodi ya mwenye chumba kuna hela ambayo inakatwa TRA. Ajala, hajapata faida chini, akawaza baadaye akaona bora hii kazi niachane nayo nirudi kwenye kazi zangu zile za zamani. Baada ya pale aliacha akarudi kwenye kazi za zamani, na huko huko ndipo mauti ulimkuta, kwa sababu ilikuwa ni kazi hatari kwa afya yake. Basi yeye ametangulia. Sifurahi kwamba kutangulia kwake, sifurahi, ila natoa mfano kwamba kuna mtu ambaye anasema dada naye anaongea atatekwa naye atakufa haraka, utakufa mapema wewe dada. Kumbe unaweza ukasema hivyo ukanitangulia wewe kufa au ukanitangulia wewe kuondoka. Hakuna, bora utende mema, bora usiwe mnafiki, ishi kwa namna, tendea haki roho yako, utakapoishia umeishia hapo hapo. Na isitoshe ni bora kufa ukiwa unajitetea kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Yupo mfanyabiashara, yupo mtu mwingine ambaye yeye alisema hataki kuongea, hataki, yani yeye ni ndio kila kitu. Baadaye alipokuwa anaishi, hizo ni taarifa ambazo nilisikia, amesikia mimi mtandaoni, kwamba pale alipokuwa anaishi katokea kwamba kuna madini na wakawepo wakubwa ambao wanataka yale madini, wakaona hapa njia ya kupata ya madini ni kumuondoa huyu, basi akaondolewa yule na madini yakachukuliwa. Sasa unajiuliza, yeye alikuwa aongei chochote. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unanihurumia, dada atakufa haraka, huyu Mungu wangu atatekwa vibaya huyu dada. Hata kama nitatekwa vibaya nitatangulia na wewe, lakini na wewe utakufa, wewe hautaishi milele. Na wewe atakayeniteka naye atakufa, hataishi milele duniani hapa. Sasa inafika wakati unajiuliza kwamba tunaenda wapi, tunaelekea wapi? Mtu uhai, mtu hana thamani tena, yani uhai wa mtu sasa unaonekana kama si nini, yani mtu anaonekana kama ni mbuzi, kama kamnyama fulani hivi kakipotea, yani mnaendelea na maisha tu kama kawaida. Hapana, sio hivi. Napoongea hivi, mwingine unaona kama najihatarisha, nisingetakiwa kuongea, lakini aliye ndugu yake yule kijana, mimi sio ndugu yake na simjui, lakini aliye ndugu yake yule kijana lazima moyo umuume kwamba hivi kosa ni hili tu la kuchoma picha au kulikuwa na kingine nyuma? Lazima ajiulize na lazima aumie kama ndugu yake. Ila wewe ambayo sio ndugu yako anasema hamna shida bwana, naye aliyataka tu, lakini alikikukuta wewe ndipo utaona kwamba ulihitaji watu, kumbe ilikuwa muhimu sana kupiga kelele, hata kama ni kwa kujihatarisha, lakini ilikuwa muhimu sana kwa sababu uhai wa mtu una thamani kuliko kitu kingine chochote. Mtu akiumwa, akipata shida ya afya, yuko tayari kuuza kitu chochote, kikubwa tu afya yake iwe sawa. Sasa kitu gani tukilinganisha na uhai? Kitu gani tukilinganisha na mwanadamu? Kitu gani kiwe badala ya mtu? Kitu gani kiwe badala ya mtu? Kwa Hiyo mi nasoma hivi nikijua kwamba nasoma maandiko kama haya, kama nilivyosoma Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 16 na 17 kwamba Mungu anasema usipowaambia watu kwa habari ya uovu wao, usipotaka wewe kuwafadhaisha waovu kwa sababu ya uovu wanaofanya, mimi nitakufadhaisha wewe mbele yao. Kwa hiyo ni bora niongee uovu wa waovu, hata kama itakuwa inaniweka kwenye hatari, bora wanifadhaishwe na waovu wenyewe, bora niteswe niumizwe na waovu wenyewe kuliko adhabu ambayo Mungu anaweza kunipa au Mungu anaweza kunidhalilisha na kuniaibisha mbele za waovu wenyewe. Na kosa la kusema, kinajiuliza kwamba tunaelekea wapi? Kama ndo hivi tunaelekea wapi? Sawa, niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana na yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana mhukumu wa haki yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake. Anaheri mtu atakayeteswa, anaheri mtu atakayeumizwa, anaheri mtu yule atakayetekwa, atakayekufa ama afae au atakayepata lolote gumu na hata kufa apate kupumzika baada ya tabu zake. Hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.
Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Ilikuwa majira ya leo saa 3 asubuhi alikuwa kuna sehemu ambayo yeye anafanyia kazi, kwa sababu yeye kazi kubwa anayoifanya ni uchoraji. Alikuwa amefungua ofisi yake. Baada ya kufungua ofisi, kuna mtu ambaye alienda pale ofisini kwake akamwambia kwamba mimi nahitaji mbolea, lakini naomba unisaidie, amsindikize kwenye duka la pembejeo. Yule dogo akatoka pale ofisini kwake akamsindikiza kwa sababu sio mbali sana. Baada ya kutoka pale, walivyokuwa sasa ameshamuonyesha yule kijana anarudi ofisini kwake, ndipo ikatokea gari moja nyeusi aina ya Harrier. Wakashuka watu kama watatu, wakamshika wakamuingiza kwenye gari wakaondoka naye. Sasa lile eneo kwa sababu ilikuwa ni majira ya asubuhi na eneo hilo la kata Ndanto ni wakulima, kwa hilo eneo kwa majira hayo watu wengi walikuwa makanisani, walikuwa mashambani. Sasa kutokana na kuwa mashambani hawakuwepo watu wengi pale, kwa hiyo wakakamatwa, lakini kuna akina mama ambao waliona lile tukio wakaanza kupiga yowe, lakini wakati tayari gari imeshaondoka, kwa sababu lile eneo analofanyia kazi lami iko pale pale, barabara ya lami. Kwa hiyo gari ikawa imeondoka kwa kasi, lakini tulivyowasiliana na wazazi wake, wamefanya jitihada ya kwenda kituo cha polisi Tukuyu, imeonekana kwamba hawana taarifa na huyo kijana. Nilichowashauri ni kwamba waende kwa RCO mkoani ili waweze kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo tutapata taarifa zaidi baada ya kutoka kwa RCO wazazi wake kwamba RCO atasemaje. Kwa pale yeye anafanya kazi peke yake, na kwa wakati huo hilo tukio linatokea alikuwa peke yake. Kwa hata alikuwa anachukuliwa pale kupelekwa eneo la dukani, alijua kwamba kumove kutoka pale ofisini kwake kwenda pale ni sehemu ya wazi ambayo ile gari ya kumteka ni rahisi. Wakati yeye anarudi ameshamuonyesha yule, ndipo alifanya timing ya kumchukua. Yawezekana wangeingia ofisini kungetokea purukushani kubwa, kwa sababu mnakuwa ni ndani. Kwa ndo maana wakataka eneo la wazi ambalo wataenda kupaki kwenye miguu yake, bila anashtuka, wakamchukua wakamuingiza kwenye gari. Aliendelea na maisha yake ya kawaida ya kuishi pamoja na jamii yake ya pale, na nina na pamoja na familia yake, na alikuwa na maisha ya kawaida. Kwa hiyo ule ulinzi ambao labda ungehitajika awe nao kwa ujumla hakuwa nao. Ilikuwa ni gari ya private na ilikuwa na plate number za private. Bahati mbaya wanasema wakati inatokea hilo tukio hawakubahatika kupata plate number ya hiyo gari. Kama tunavyojua kwamba lile tukio lilivyokuwa limetokea kuchana picha ya rais, ninaamini kwamba ni yale yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kipindi cha Magufuli sasa yameshaanza kurudi. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote kwa ujumla waweze kupaza sauti kuhakikisha kwamba kijana wetu anapatikana, lakini pia tunaomba taasisi mbalimbali, NGO mbalimbali ziweze kupaza sauti ili kuhakikisha kwamba kijana wetu anapatikana, kwa sababu kijana wetu hana hatia. Alitolewa mahakamani, alitolewa magereza, akawa huru na akawa anaendelea na maisha yake ya kawaida, na hajawahi kutamka chochote toka ametoka magerezani. Sasa hatujui kwamba wao wanataka endelee kufungwa au walikuwa na lengo gani, hilo hatujui. Tunaomba tu taasisi mbalimbali pamoja na Watanzania kwa ujumla tusaidiane kupaza hizi sauti ili kuhakikisha kwamba kijana wetu anapatikana akiwa hai. Lakini pia taasisi za dini tunaomba sana ziingie kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea huyu kijana ili aweze kupatikana akiwa salama. Jitihada za kumtafuta ndo hizo za kwenda kwenye kituo cha polisi ndio ilikuwa jambo la kwanza, lakini polisi wamesema wao hawana taarifa ya namna hiyo. Kwa hiyo nimewashauri kwamba waende kwa RCO mkoani ambaye ni mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya, ili wakaulize kwamba hili tukio analijua au halijui, lakini kama tutapata majibu wakitoka huko. Kwa sababu hapa Tukuyu tuna kituo kimoja cha polisi cha wilaya kimoja. Kwa hiyo mtu yoyote atakayewekwa kwenye kituo kingine chochote cha polisi lazima OCD aweze kujua au OCCID lazima aweze kujua kwamba kituo cha labda cha Ruangwa au cha Kiwira au cha sehemu nyingine yoyote kuna mtuhumiwa wa aina hii. Lakini yeye akisema kwamba hana taarifa na hilo tukio, ina maana vituo vyote vingine vidogo vile inakuwa hawana tukio la aina hiyo. Ndio maana nikamtuma mkoani kwamba yawezekana kesi yake ni ya kimkoa, kwa hiyo walikuja wa mkoani kuja kumchukua kwa ajili ya kumfungulia mashtaka. Kwa upande wa wazazi wake ni kwamba wanaendelea kumtafuta mtoto na wanaiomba jamii yote ya Tanzania iweze kuwasaidia kumtafuta huyu mtoto.